A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watu wengi wananiita shekhe, mimi bado sijabahatika kuwa shekhe. Mimi ni mwalimu. Kazi yangu ni kufundisha, kwa hiyo naomba unisikilize kwa umakini sana darasa yangu hii fupi. Nimepewa dakika takriban 20 ili kukumbushana mafunzo ya funga. Funga tumeshaimaliza. Kwa mwezi wa Ramadhani unapokuja ni mafunzo ndani ya kazi, manake kazi ya ibada inaendelea, ila hayo yanakuja kutukumbusha zaidi, kutuongezea ufanisi, kuturudishia ile hali kama tumeghafilika kidogo, na vile vile kukaribisha wapya na kujifunza mapya pengine ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuwekea hii kila mwaka, kila mwaka tunapata mafunzo haya atadribu. Sasa siendi mbali, tulitakiwa tujifunze mambo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea ni mambo gani ya kufanya katika Qur'ani yake. Kuna aya pale huwa tunaziita aya za Ramadhani, anzia Al-Baqara 183 kwenda chini. Soma aya kama sita, kuta pale pana mafunzo matano ya kuzingatia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani Mwenyezi Mungu kashatoa silabasi yake. Tulitakiwa kufanya nini? Mwenyezi Mungu kashaeleza katika hizo aya. Mungu kashatupa muhtasari silabasi ya mambo ambayo tulitakiwa tuyafanyie kazi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika hayo matano, mimi nitataja matatu tu kutokana na muda, tujikumbushe. Funzo la kwanza au kozi ya kwanza ilikuwa ni kozi ya takwa. Kozi ya takwa ndio inaanza sura ya pili aya ya 183, ndio pale Mwenyezi Mungu anasema shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat minal huda. Lakini juu yake pale kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii la'allakum tattaqun ndio lengo. Hii funga iwachonge muwe wacha Mungu. Funzo la pili ni la mwongozo, alhuda. Ndio tunasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, katika 185 unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan, kwamba hii Qur'ani imeletwa ili iwe mwongozo kwa watu. Kwa hiyo tunachosisitiza la, kwa hiyo Qur'ani ilishushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani iwe mwongozo kwetu. Huu mwongozo ni wangapi wanaelewa kwamba ndio mwongozo na ni wangapi wanaofuata katika maisha yao? Ndio kitu ambacho tulitakiwa tukitizame. Wazee wetu walikuwa wanalielewa hili. Zamani ilikuwa redio moja tu. Wakati mimi niko mdogo kulikuwa na redio moja tu, Radio Tanzania Dar es Salaam. Mwezi wa Ramadhani jioni baada ya alasiri utamkuta Mufti Hemed bin Juma bin Hemed alikuwa anatoa tafsiri ya Qur'ani kila siku. Leo tuna redio nyingi, redio nyingi kweli kweli, sijui Busu FM, sijui nini FM, sijui vitu gani FM. Yaani mtu kafunga lakini anasikiliza vitu vya ajabu. Ndio tulivyo leo. Siendi huko. Funzo la pili ni funzo la mwongozo. Mwongozo huu tunauelewa au tunausoma tu? Unasoma tu unapita, huelewi Mwenyezi Mungu anasema nini na anataka ufanye nini. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa kukaa na kuwafundisha watu yale mambo ya msingi yaliyoko kwenye kitabu chao ambao wanatakiwa waishi nayo. Je, tumetoka nayo hayo? Hilo ni swala la kujiuliza katika revision yangu. Na la tatu linafuatia sura ya chini hapo ya 186. Funzo hili au kozi hii ilikuwa ni kozi ya istijaba. Istijaba hii nitaielezea, lakini hii ni response kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, we Muhammad, waambie mimi niko karibu nao, najibu maombi ya kila aniombaye pale anaponiomba. Sasa inakuja hapo kwa sharti gani? Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, ila na wao wanijibu. Unamjibu.
Mafunzo haya matatu ndio tulitakiwa tutoke nayo: takwa, mwongozo na istijaba. Alafu vimefuatana hivi. Huwezi kuwa na takwa bila ya mwongozo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema dhalikal kitab la raiba fi hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunautafuta ucha Mungu, mcha Mungu anaongozwa na Qur'ani, na Qur'ani Mwenyezi Mungu kasema. Sasa wewe umjibu aliyoyasema, aliyoyasema utoe majibu, yani urespondi. Unaona hivi vitu vitatu vilivyopangana. Je, tumetoka na shule hii Waislamu? Nianze na chuo cha kwanza, takwa. Asili ya neno takwa ni neno wiqaya, neno mzizi wa herufi tatu, wau, kaf na ye, ndiyo asili ya neno takwa. Wiqaya maana yake protection, kinga. Naposema kinga, yani ni ile uogope kuiendea au kuikaribia mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu, ndio takwa. Na ndio maana mara nyingi wanatuambia wattaqun nara, uogopeni moto, jikingeni na moto. Ittaqillah maana yake heshimu mipaka yake aliyoiweka, usikurubia, alipokataza kwenda usiende. Hiyo ndio protection. Watu wanajua protection. Corona ilikuja hapa, watu walikuwa wanafanya kweli wikaya, protection ilikuwa inafanywa, nawa mikono kila saa, watu wanatawadha bila kuswali, watu mlikuwa mnavaa chupi hapa kwenye mdomo. Yote hiyo wikaya, protection, protection, protection hiyo mnaiweza, lakini kujikinga na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuambia la taqrabu, usikurubie zina, unajifanya unajua protection, umetengeneza condom na condom zimemwagwa, lakini tunaambiwa maambukizi yanaongezeka. Sasa hizi condom za nini? Haya, corona imekuja, tengenezeni condom mwili mzima. Hiyo ni origin. Sasa takwa hii ndio cheo kikubwa kuliko vyeo vyote. Allah anataka sisi tupate cheo kikubwa kuliko vyeo vyote. Kwa ushahidi gani? Qur'an. Nenda katika Al-Hujurat sura 13. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi mlioamini, tumewaumba kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, yani Adam na Hawa. Alafu tukafanya mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, ili mtambuane tu. Ndio maana watu wana identity card, ujulikane wewe Mtanzania, ndio maana una kitambulisho. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi. Kwa hiyo ucha Mungu ndio cheo kikubwa kuliko vyeo vyote. Waislamu wote wanatakiwa wakikimbilie hicho. Kwa hiyo Ramadhani ilikuwa inatupeleka kwenye cheo hiki. Kwa sababu gani? Tunaangalia mwisho. Waislamu, mwisho kutakuwa na makundi mawili. Makundi haya yanazungumziwa katika surati Zumar. Zimetengeneza jina la sura Zumar, maana yake makundi. Makundi gani? Makundi mawili tu. Utasoma mwenyewe katika sura ya 71 Zumar na aya ya 71 na 73. Hii ni sura ya 39. Sitasoma aya zote kuchunga muda. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, kundi la kwanza. Watakapoongozwa wale waliomkufuru Mola wao kuelekea jahannam, wanasoma makundi makundi. Endelea mbele. Alafu aya moja inakwenda ruka, aya inakuja nyingine, wasiqa alladhina taqau rabbahum ila aljannata zumara, na wale waliomcha Allah kuelekea katika pepo makundi makundi. Je, hii Ramadhani imetuweka kwenye kundi lipi? Ila jahannama zumara au ila aljannata zumara? Ila aljannata zumara ni takwa, ndio itakupeleka huko, ndio tulikuwa tunaitafuta katika chuo cha kwanza. Sasa tunachosema kwamba kinachotutofautisha kumbe, kutokana na ushahidi wa aya hizi, kinachotofautisha nini? Kinachotofautisha na kufuru, Kinachotutofautisha na kufru ni takwa, basi ndio tuliokuwa tunaitafuta. Sasa hii takwa, Waislamu hapa nataka mnisikilize kwa makini, mimi mwalimu. Hii takwa ina extend. Kuna kitu tunakiita tamdidu. Takwa isiwe ni ishu au swala binafsi. Waislamu, takwa sio swala binafsi, na hapa ndipo tunajisahau. Narudia tena, isiwe ni personal issue, ikawa qadhiyatu shakhsiya. Takwa sio qadhiyatu shakhsiya, sio swala la mtu binafsi. Kwa ushahidi, chukua aya hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Tahrim. Unajua Mwenyezi Mungu uzuri wenyewe anazungumza na sisi kisasa, yani kwa kutumia namba. Ndio maana huwa tunatajia namba hapa 66 6. Ukitaka kwenda kufanya 6 hizi tarakimu ngapi? 66 6 tatu tu. Aya 6. Mtu anapewa minamba hapa Waislamu. Shika namba yangu hiyo 0758 97 42 55. Mtu anazishika, lakini za Mwenyezi Mungu hatuzishiki. Alafu tunasema tunaongozwa na Qur'an. Anasema ya ayyuhalladhina amanu qu. Angalia hili neno qu, ndio ile ile wikaya, ndio ile ile takwa. Jilindeni nafsi zenu, fanyeni takwa. Qu anfusakum, qu anfusakum wa ahlikum nara, zilindeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wa nyumbani na nini? Na moto. Na siku zote huwa tunaambiwa wattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara. Hapa sisi wenyewe na ahali zetu wote tufanye wikaya, tuingize takwa iwe ni extension. Wewe mwenyewe uwe na takwa na uhakikishe familia yako yote vile vile unahakikisha iko ndani ya takwa. Lakini hapa ndio tunafeli Waislamu, tunashindwa hata na kuku, tunashindwa hata na kuku. Kuku na vifaranga wake, mwewe aje anafanyaje? Atapambana, atawakinga vifaranga wake, atawazuia, atahakikisha hawachukuliwi. Akichukuliwa anachukua na takwa, anafanya wikaya ye mwenyewe na watoto wake. Mvua ikinyesha atakinga mpaka wamekuwa wakubwa, ndio ataanza kuwadokoa, nendeni sasa mkajitegemee. Tunashindwa hata na kuku. Kama hapa funzo ya funga ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema hii ni extension ya kwetu na kwa familia zetu. Mtu atalinda nyumba yake, mtu atalinda gari yake. Nyumba yako ikiharibiwa na mtu unavofoka, kakwangua nyumba yangu bwana. Gari yako ikikwanguliwa tu unavofoka, hata hiyo unapita pita mafeni, mara bodaboda, utakapoteremka, we vipi? Akili nzuri, umesimama ghafla. Kama ghafla unatakiwa ukae mita ngapi? Gari. Lakini watoto wetu wanapata ajali kila siku. Watoto wetu wanapata ajali kila siku, wanagongwa juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma. Watu wanawaharibu watoto wetu. Magari tunakuwa wakali, simu tu, lakini watoto wetu kila siku mtoto atoke hapa mpaka afike shuleni anakutana na mambo mangapi hapo ambayo anajifunza, lakini hilo hatulioni. Na hili ndio tunasema Waislamu hapa tunanasa katika eneo moja, tutakimbia ukafiri, tutakimbia ushirikina, lakini kuna kimoja kinaitwa laghau, hicho kimetugubika Waislamu. Laghau katika Islamu, laghau, upuuzi. Mwenyezi Mungu anawataja waliofaulu, alladhina hum anil laghwi muridun, 23, wale ambao upuuzi wanauepuka. Wa idha sami'u laghu a'radu anhu, na wanaposikia upuuzi wanajiepusha nao. Wa idha marru bilaghwin marru kirama, wanapopita kwenye upuuzi wanapita kwa heshima zao. Si wewe unafika unakwenda Muislamu unakuta upuuzi na wewe upo unaangalia kuna upuuzi humu katikati humu, Unaweza kukuta mtu anacheza tu, mwanamke anacheza tu mbele za watu na wewe upo. Kirama, pita Muislamu, pita, tunapita. Leo nawapa homework. Kutoka hapa mpaka nyumbani, hesabu, jaribu kuzingatia hesabu ya kipuzi mangapi ya rekodi. Upuuzi umetuzunguka. Sasa hapo ni mtaani. Upuuzi wa mtaani huu una nafuu. Kuna upuuzi mbaya zaidi. Matwahuti wameona upuuzi ndio utakusahaulisha we na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kazi ya shetani. Upuuzi ndio unakusahaulisha na Mwenyezi Mungu. Na wewe unaambiwa mkumbuke Mwenyezi Mungu saa zote. Sasa upuuzi huu utakutana nao mtaani, lakini ukikosa mtaani wamekuletea nyumbani, umeutundika ukutani. Uko na remote yako. Hamna cha maana, upuuzi mtupu. Waislamu, wa idha marru bilaghwin marru kirama. Pita. Unapitaje? Si unapita na remote yako jamani. Unaangalia ta upuuzi pita. Ta upuuzi pita. Kuna TV zetu hazina picha nzuri maskini. Picha zake hazivutii, labda zinaboa. Basi ukiona tabu TV zetu tunazokuletea Muislamu zinakuboa boa, basi fungulia hata Safari Channel basi. Kuna ile ya wanyama, ile swala akamfukuza simba, simba kamng'ata nani, angalau basi angalia uone maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaukosa upuuzi, ukiukosa ukutani ndio tumepatikana, tumeuweka upuuzi mfukoni sasa hivi. Yaani ukichomoa tu upuuzi, upuuzi tunao, tumejaa nao, wametupata. Yaani mfukoni. Nitakupa mfano mmoja tu. Kuna kitu kinaitwa Instagram. Hakuna Muislamu asiyejua Instagram. Sasa Instagram sisi tunaibuka katika mambo matatu. Kuna Instaslam. Ukisema Instaslam, yani kuna kauislamu Islamu hapo. Unayokwenda kwenye Instagram unamuona Mufti Menki anatoa mawaidha na nini na nini, basi kaa hapo uangalie. Lakini kuna Insta haramu. Kuna Insta haramu. Hizo ndio ziko nje nje hizo. Hizo kibofya tuna watoto wako uchi uchi. Vile upuuzi umeletwa, basi ukiangalia tu unaanza inatoka ya kwanza hiyo astaghfirullah kali. Ukisha buruza hivi inapungua astaghfirullah. Ukipeleka inabaki oh astaghfirullah. Unaganda hapo hapo kwenye upuuzi hapo. Sasa ya tatu ndio insta jahannam kabisa. Hiyo sasa inakupeleka jahannam. Simu inaita wimbo wa ajabu kabisa. Yaani wakuta mtu kakaa hivi, Allahu akbar, wajjahtu wajhiya lilladhi fatar inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati, uende mbinguni. Alafu sasa wapi huyu mtu eti khushui ndio ile kufunga swala alafu uruhusiwi kufungua utakatisha. Yaani hata kusema anaingiza mkono lazima upuuzi wake, anaendelea na khushui. Basi inaendelea kuita ndio ushafalie uende mbinguni. Na yeye kakaza tu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huku anaambiwa aende mbinguni, huku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Basi tabu sasa lile liendelee mpaka unafika ghairil maghdubi alaihim wala ghairil maghdubi alaihim. Sasa huyo habibu. Sasa ukishafika wala dhalin amin, kwa sababu unajisahau, unaingiza na aya nyingine kudadadeki. Ndio umeanza mwenyewe. Upuuzi umetuzunguka. Mwisho almuttaqun ndio watakao kwenda nani peponi. Peponi wanaenda kwa aya mbili nilizokusomea hapa, aidha ila jahannama zumara au ila jannati zumara. Huku janna ni takwa. Sasa sisi tuko wapi? Tuko kwenye kwa taarifa yako, wapuuzi hawaingii peponi. Kama hatutaki kuacha upuuzi wa Islamu, wapuuzi hawaingii peponi, hawaingii peponi, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema la yasmauna fiha laghwan